Kwa ufupi, mkutano wa leo ulikuwa ni mkutano wa katiba wa DRFA ambao kila mwaka lazima tufanye, na sisi kama wana Dar es Salaam ni wajibu wetu kuwaita wanachama na kueleza nini kimefanyika ndani ya mwaka moja ya uongozi wangu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni jukumu hilo la moja wapo ni hilo kuambia wanachama tumefanya nini ndani ya mwaka, na kingine zaidi ilikuwa ni inahusu mabadiliko ya katiba ni ambayo imeletwa na nchi nzima hii. TFF imeleta katiba ambayo kila mwanachama lazima apate, na bahati nzuri nipongeze wanachama wa Dar es Salaam kama DRFA kwa kauli moja tumekubaliana katiba imepita mpya na itaanza kazi kuanzia leo. Katiba mpya itakuwa inafanya kazi. Kwa niwapongeze wana Dar es Salaam, wajumbe wa mkutano mkuu kwa kauli moja wamekubali tuwe na katiba mpya. Ni jambo ambalo nitoka katika hotuba yangu, hasa nimepongeza Simba, Yanga na Simba Queen kwa kufanya vizuri, lakini na sasa Simba wamekuwa wa kwanza kufuzu katika klabu bingwa, Yanga wamefuata na Simba Queen wametuwakilisha vizuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa naona jinsi gani hizi vilabu ambavyo zimetufanyia vizuri katika mkoa na kwa taifa kwa jumla, bila kusahau Azam wamefanya vizuri, KMC, hivi vilabu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam wamekuwa wawakilishi wazuri katika mkoa, na ni sifa zote ziwaendee viongozi ambao wanaongoza na wachezaji katika hivi vilabu kuendelea kufanya vizuri zaidi katika mkoa wetu, katika ligi yetu ya Tanzania. Dar es Salaam kama Dar es Salaam ni ndio mkoa wa kwanza kwa kuchezesha ligi under 17, ligi ambayo tulikaa chini tukabuni kushirikiana na TFF na tukawa mfano, na ligi ikachezwa na mabingwa kapatikana. Na katika wale watoto wale ambao katika ile ligi ambayo ilichezwa kuna watoto walipatikana, watoto wazuri tu ambao tuwatoa huko chini katika wilaya huko, na bahati nzuri wale watoto kuna baadhi wameanza kupata timu kubwa kubwa kwa ajili ya kwenda kujiunga nazo, lakini ni mkakati ambao mara kwa mara nasema lazima tuwekeze kwenye soka la vijana, na ni matunda mazuri kwetu kama Dar es Salaam kufanya vitu ambao tumeahidi, na ligi tumemaliza juzi na washindi wote watatu wamepatikana na kila mshindi amepata zawadi aliyokuwa anastahili. Mkoa wa Dar es Salaam, kwenye mkoa wetu Dar es Salaam ndio inakuwa na timu nyingi za wanawake. Kwa hiyo tunakuwa na ligi mbalimbali katika mkoa, na bahati nzuri umemwona pale katibu wa chama cha soka wanawake mkoa wa Dar es Salaam jinsi gani anaposimamia katika ligi yetu, na tunapoenda mbali zaidi kwenda huko wilayani, kwenye vitongoji, kwenye nini, kutafuta wachezaji na kuanzisha ligi, na tunajitolea kwa uwezo wetu wote kuona kwenye ligi ya soka la wanawake linafanya vizuri zaidi.
Na kwenye swala la stahiki zao, pasi na shaka mtasimamia vizuri.
Tunasimamia, hiyo ni kitu ambacho kipo wazi kikanuni, kisheria. Kwa hiyo timu yote inayofanya vizuri lazima ipate stahiki sahihi kutokana na alipofanya vizuri.
Ni kweli nilikuwa namwakilisha mgeni rasmi ambaye alikuwa ni awe makamu wa kwanza wa rais wa TFF kwenye mkutano huu muhimu sana kwa faida ya mpira wetu. Ni mkutano wa kikatiba wa DRFA, mkutano mkuu wa mwaka. Miongoni mwa ajenda zake ilikuwemo masuala ya kujaza nafasi, kulikuwa na masuala mbalimbali ambayo yamo kwenye ajenda za mikutano yetu. Sisi tumetumia fursa hii pia kuwapongeza DRFA na kuwahimiza mikoa mingine. Swala la kuwa na vikao hivi vya kikatiba vya kila mwaka ni la muhimu wala haliepukiki. Kwa hiyo tumewapongeza DRFA kwa kufanikisha hilo, kama ambavyo tumewapongeza mikoa mingine kama Mtwara na kadhalika ambayo inafanya chaguzi zao hasa dakika za mwisho za mwisho wa mwaka.
Mimi kwa jina naitwa Amini Mohamed Bakhresa, nimedumu katika vyombo hivi kuanzia wilayani, mkoani hadi taifa. Nimefika kiwango cha kuwa katibu mkuu msaidizi wa TFF. Nimekuwa mwenyekiti wa DRFA, nimekuwa katibu wa DRFA. Kwa hiyo ukizungumza soka liko ndani ya damu yangu. Kwa hiyo mimi nawataka tu wadau na viongozi wale kuwepo katika wilaya, kwa sababu tunazungumzia Dar es Salaam, basi wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam kumpa ushirikiano wa kutosha mwenyekiti wao na makamu wao wa DRFA ili waweze kutusaidia huu mpira kuweza kusogeza mbele.
Asante kwa hilo, tunashukuru. Tuko pamoja sana katika kuendeleza soka letu hili la wanawake mkoa wa Dar es Salaam hadi taifa. Kwa kweli tunawashukuru sana DRFA, ushirikiano ni mkubwa sana anaotoa mwenyekiti, hadi unaona anatoa na vifaa. Yani tuko karibu kweli kuendeleza hili soka letu la wanawake mkoa wa Dar es Salaam hadi taifa. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona Dar es Salaam inavyojitahidi kutoa vipaji vingi vya wanawake. Sasa hizi tunatangazika kidunia. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunawashukuru pia sapoti zenu mnazotupatia. Kwa kweli tuko pamoja katika kuendeleza soka letu la wanawake. Katika hilo pia tunawapongeza wazazi ambao wameweza kuelewa, na tunaendelea kuwaomba wazidi pia kuendelea kuwafuatilizia wale watoto, wasiwape uhuru kupita kiasi kwa sababu wanacheza mpira. Wawafuatilizie pia kuona kweli wako mazoezi na wawasiliane na walimu wao. Kama watoto sasa hivi wameachiwa, wameruhusiwa kurudi majumbani, wasije wakawapa uhuru ukapitiliza, mwisho tukaja tukaharibu jamii ya kike.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Gie.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.